Bwana Yesu asifiwe. Kwa wale ambao wote ambao ni watumishi wa Mungu, basi ninawasalimu. Ninaongea ni DJ Elias Video Library. Ya Mungu aliumba vitu vingi juu ya mwanadamu. Mungu aliumba vitu vitatu. Kuna karama ambazo kila mwanadamu alipewa. Karama ya kwanza ni uimbaji. Karama ya pili ni uweze kuhubiri neno la Bwana. Karama ya tatu ni ufanyaji wa biashara. Sasa karama hizo zimekuwa ni hatari. Kila mmoja anatumia karama yake vibaya, na Mungu sasa anakuja kwa mara ya mwisho kuweza kuiteketeza dunia. Aliyetumia karama yake vibaya, uimbaji pamoja na kuhubiri neno la Bwana. Tuanzeni filamu tena mwanzo. The welcome again. Neno la Mungu ndio linapoenda kutimia, yaani ni ujio mpya wa Kristo. Haujui siku wala saa, ghafla lina chenji na mnaitazama.
അപ്പോൾ
Kama una Biblia yako fungua Ufunuo 19:11 mpaka 14 utazame tarumbeta lipigwa, naye nikaona wingu likifunguka, nikamuona yule mtakatifu. Hey, wacha we. Wow! Hey, farasi mmoja mweupe akiwa amembeba mtakatifu juu ya watakatifu. Soma kitabu hicho cha Ufunuo. Yaani hapo ndo anakuja duniani akiongozwa na malaika. Ya, muda huu hautakuwa tena nafasi ingine ya kufanya toba. Kama umekutwa na dhambi, basi huo ni wakati wako wa mwisho. Ngoja tuje duniani, siku hiyo utakuja kujua ziki ya dunia haina faida. Tunaona ufalme wa wafalme akifika, hapo ndipo atakapoonekana kwa kila mmoja. Kijana kama huyu naye alimwona. Nini inatokea? Anakuja kushangaa, ni yeye Masihi amekuja. Watoto kwa wazee nao walishangaa, Masihi kafika. Dunia nzima watawatazama. Afrika, Marekani, India, Kwa watalii nao, Vijana walikuwa busy na michezo yao, Wanamwona akipita, malaika wengi wakipita wakionekana sasa siku hiyo. Nini?
ആകാശത്തിന്റെ ഒരറ്റം മുതൽ വരെ
Biblia inasema na wafu nao watamka na wakimshuhudia mwana wa Mungu akipita.
നാല് ദിക്കുകളിലേക്ക് ദൂതന്മാരെ അയച്ച്
Hapa duniani kuna mambo makubwa. Hapa ninaozungumza na wewe, kuna mashaka ya kwamba neno la kweli ni lipi? Nye hofu na mashaka, sasa ni wakati wako wa kuweza kusikiliza neno la Mungu. Soma Biblia, achana na hizi starehe za duniani, zitakupotezea tu muda. Pombe, ukahaba, uvutaji sigara, achana navyo. Mungu, tazama ndugu yangu, Yesu bado anakupenda. Rudi kwake, atakupokea tena upya.
ധരിച്ച്
Tuendelee na picha yetu. Wow, wow, wow.
പ്രാപിക്കും.
Yeba. Ase. Wale mlikuwa mkihubiria neno la Mungu, kalipuuza neno lake Bwana.
നല്ലതോ ചീത്തയോ ദൈവത്തിന്റെ നീതി
Mjanja wa lukolo ukaona kwamba ni maskini. Tazama kiti cha enzi kitazama dunia. Vitabu vingi vimepangwa.
തുറക്കപ്പെടും.
Vitabu hivyo vimeandikwa makosa ya duniani uliokuwa ukiyatenda.
ചെറിയവരും വലിയവരും
Hukumu yako nayo imeshafika. Imesema soma Ufunuo 19 mstari wa 11 mpaka wa 14. Tarumbeta inalia. Tunaona kiti kizuri cha dhahabu.
Malaika nao watajitokeza kwenye kiti hicho. Tarumbeta inapigwa tena, anakuja mwana wa Mungu, mfalme wa wafalme, ambaye ni Yesu Kristo. Tazama alama za misumari.
താന്താങ്ങളുടെ പ്രവൃത്തികൾ
Baba, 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 kumekucha, baba, kumekucha.
വിധിക്കപ്പെടും.
Kaletwa kwanza huyo. Kibo.
തന്ത്രപൂർവം
Huyu mtu alipokuwepo duniani aliua mtu.
മറ്റൊരു സ്ത്രീയെ സ്വന്തം
Sio ana maneno mengi, peleka. Utalia kilio chote. Jamani, kumekucha, kumekucha. Kibo.
നിരാലംബരെ അവഗണിക്കുകയും
Bomba naomba pesa au chochote kitu kwa ajili ya kula, lakini yeye yani alikuwa ni tajiri na kula na kunywa tu peke yake, kwao ni mbinafsi. Yesu hataki, alete tu mwingine. Ile inafunguka, inaonekana alimbaka mtoto wa kike duniani, alikuwa na tabia ya kubaka watoto wa kike. Haya, mwingine, siku hiyo itakuwa ni kilio kikubwa. Huyu alimsaliti mume wake enzi za usichana wake, tupa motoni. Mwingine tena, huyu alikuwa ni mpokea rushwa ofisini, kuonea maskini. Alikuwa hajali utu ofisini, bali alikuwa anahitaji tu aweze kupata rushwa. Mtu kama huyu Yesu hawezi kumtaka kumpokea. Kuna wale walikuwa wanataka miujiza haraka haraka, ngoja uone mtu huyu hapa anaabudu sanamu kutaka miujiza haraka haraka, wanaenda kwa waganga, kwa kienyeji. Mtu kama huyu Yesu hawataki.
ജീവന്റെ ഗ്രന്ഥത്തിൽ
Fungua kitabu cha Ufunuo 14:11.
ചാകാത്തതും അഗ്നി ശമിക്കാത്തതുമായ നരകാഗ്നിയിലേക്ക്
Na moshi kutokana na kuungua kwao, neno la Mungu linasema na utasimama milele na milele, hautaweza kuzima. Maumivu makubwa na mapumziko ya mchana na usiku. Soma neno ndugu yangu, yasije kakukuta nawe haya. Unatamani ufu lakini hufi, na kutafuna moto na kutafuna mateso, mateso.
ജീവന്റെ ഗ്രന്ഥവും
Mapumziko juu ya wale watakatifu wa mwabuduo Bwana usiku na mchana. Soma Ufunuo. Mzee wa kwanza amefika hapo mbele. Huyu alikuwa akiwajali wale waliopoteza matumaini, lakini yeye ndo alikuwa mfariji wao.
താങ്ങാവുകയും യേശുവിനെ പകർന്നു കൊടുക്കുകയും ചെയ്ത ഒരുവൻ.
Huyu ni furaha kwake. Mwingine anayekuja huyu alihubiriwa neno la Mungu akiwa kazini kwake na akalipokea na kulitii na kuomba toba mbele za Bwana. Unajua ni mchezo mdogo sana duniani, yaani ni kuomba tu toba basi unapokelewa. La. Huyu alikuwa ni mtu wa mtoa misaada sana kwa watu. Basi Mungu ndo anapenda watu namna hii, Yesu ndo anawakubali.
ചെയ്ത
Toeni sadaka kwa yatima, toeni sadaka. Huyu alikuwa akipitapita akasikia neno la Mungu, naye akakiri kuwa Yesu ndiye mwana wa Mungu, akaingia na kutubu, kuomba toba mbele za Bwana. Unajua mtaani watumishi wengi wanaohubiri neno la Mungu la kweli kabisa. Watumishi kama hawa wanaohubiria neno la Mungu mnawapuuzia na kuwatukana kwa kejeli na kuona kwa hawa si kitu, mnaona hawa ni matapeli.
Tazama, Mungu kumbe anawaagizia ili aweze kuwahubiria ninyi. Watumishi wengi wamepakwa mafuta kwa ajili ya kwenda kuwahubiria ninyi, lakini ninyi mnalikataa neno la Mungu.
ജീവൻ.
Kwa ninyi sasa mnaotumia karama vibaya, nanyi tumieni karama sasa vyema.
നൽകാൻ.
Una karama uimbaji, kama una karama uimbaji, mwimbie Bwana.
നിങ്ങൾ
Kama una karama pia uigizaji, wahubirie watu kupitia maigizo. Karama yako ya biashara, karama yako ni ya biashara, basi fanya sadaka juu ya kujenga kanisa la Bwana. Ya. Ni mfano mdogo ambao umeonyeshwa, ambayo itakuja kutokea kweli hapa duniani siku ya mwisho. Je, ikikukuta wewe inakuwa vipi? Nami nimeliachilia neno hili kwako. Kama utamkiri ni wewe, kazi kwako. Kama hutomkiri ni wewe pia, kazi kwako.
Niona
Naitwa DJ Elias Video Library.
Ama niona hapo shida, kwa mambo yote umenijulisha, ni salama rohoni mwangu, ni salama rohoni, ni salama, imba ni salama, ni salama, ni salama, ni salama mwangu. Ingawa shetani atanitesa, nitajipa moyo, kwani Kristo ameona unyonge wangu, amekufa kwa roho yangu. Hey, hey. Ni salama, ni salama, imba ni salama, rohoni, ni salama rohoni mwangu. Ni salama, ni salama rohoni. Mambo yote ni salama. Hey, hey, hey.